Wiki hii katika ZJ ama Red Carpet tunamwangalia mwanamuziki Damian Soul na midundo ya mapiano. Tunakutana na mpiga picha Leila Ajobi kutoka Benin. Hatimaye kampuni ya kurusha filamu ya Netflix yaingilia kwenye video games. Ni wiki nyingine tena ya Zulia Jekundu au Red Carpet, ukiwa na mimi Harrison Kamau. Wiki hii tuanzie nchini Tanzania ambapo midundo aina ya mapiano kutoka Afrika Kusini imepata umaarufu mkubwa katika kila pembe ya Afrika ikiwemo Tanzania. Idhaa ya Kiswahili imepata fursa ya kuzungumza na mmoja wa wasanii ambao ametumia mdundo wa mapiano na kuchanganya na ladha ya Afrika Mashariki. Huyu hapa ni Damian Soul na wimbo wa Mapopo. Naye Radhia Adam anatuarifu zaidi.
Soul of Damian anakuwa very sensitive, anakuwa free and open kukosea na kupokea.
Assalamu alaikum salam.
Damian Soul ni msanii kutoka Tanzania ambaye sasa anavuma kutokana na wimbo wake wa Mapopo. Ukiwa sehemu yoyote, kwenye daladala au matatu, kijiweni, ukisikiliza redio, hata kwenye klabu, Mapopo ndio mpango wenyewe. Nini kinamfanya Damian Soul atoe ngoma kali kama hii?
Napata inspiration kwa kusikiza wenzangu ambao wanafanya vizuri na ambao wako original kama kina Youssou N'Dour, Salif Keita, wazee. Na napenda kusikiliza wazee ambao wako hawakuchuja vitu vyao, hawakuweka filter. Anakuwa inspired sana na mazingira, vitu halisia. Kwa mfano miti, napenda nature.
Tanzania kuna wasanii wengi sana, lakini wachache unaweza kusema wamefika kwenye jukwaa la kimataifa. Damian pia anaona hilo ni tatizo.
Industry yetu iweze kukua, tuwe na mastaa tofauti tofauti, sio tu Bongo Flava. Unakutana na sijui nani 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 au wanne watano sijui wanazunguka hapo, wako hapa hapa Singida, Dodoma, Mwanza, wakitoka Nairobi. No, no, no. Kuna product za kupeleka zingine nje zinazowezekana kusafirishwa, hizo zinazofanya kazi katika mazingira ya ndani, well and good, we thank God for them, wata entertain hao, lakini zile bidhaa ambazo ni export basi zipelekwe na zilete faida tena katika nchi, maana mapato mengine yataongezeka.
Malengo yake Damian yanavuka mziki. Anachotaka kukiona ni mafanikio yake yakileta mabadiliko katika jamii.
Malengo yangu ni kugusa jamii yangu katika upande wa huduma za afya, haswa maji, mazingira, kutoa elimu husika kuhusiana na mazingira, kwa sababu ya exposure ambayo nimepata kupitia shule na kusafiri na kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni moja ya lengo langu kijamii, lakini pia katika tasnia yangu nisingetaka kuiacha hivyo hivyo. Nimeona kuna uhaba wa majukwaa. Kwa hiyo kupitia jukwaa langu la Ngoma Live ambao nimeshalianzisha mwaka juzi, nimeona nina nafasi kubwa Damian kuleta wenzangu hapa.
Zangu salamu kutoka Dar es Salaam.
Basi tukiondoka Tanzania, tuangalie habari mbalimbali za burudani zinazotamba kwenye vyombo vya habari wiki hii.
Kampuni ya kusambaza filamu ya Netflix imesema kwamba wakati watu wakianza kurejea kwenye shughuli zao za kawaida baada ya kuwa nyumbani kwa muda mrefu kutokana na janga la corona, idadi ya wateja imeshuka sana, wakati ikisema kuwa ina matumaini mapya kupitia michezo ya video. Wiki hii kampuni hiyo imesema kwamba inapanga kuongeza video games kwenye orodha yake bila kuongeza malipo kwa wateja. Hata hivyo, haijafafanua zaidi kuhusu mpango huo, ingawa wiki moja iliyopita ilisema kuwa imemwajiri mtaalamu wa michezo ya video Mike Verdu ili kusaidia kwenye mikakati. Mashabiki wa mwanamuziki Amy Winehouse wiki hii wamefanya maadhimisho ya miaka 10 tangu alipofariki akiwa na miaka 27. Nyota huyo alipatikana akiwa amekufa nyumbani kwake Camden Square, kaskazini mwa London, Julai 23 mwaka 2011. Kifo chake kilikuja siku chache tu baada ya kufanya show na Dionne Bromfield kwenye ukumbi wa The Roundhouse kwenye kitongoji cha Camden.
Mwanamuziki huyo alizaliwa mwaka 1983 kwa jina Mitch Winehouse, baba yake akiwa dereva wa taksi na mama yake akiwa muuza dawa za kimatibabu kwenye kitongoji kimoja kaskazini mwa London. Kuna habari njema kwa wapenda muziki wa Lady Gaga na Tony Bennett, ambapo ripoti zinasema kuwa wanapanga kufanya show ya pamoja kwa siku mbili wakati wa msimu huu wa majira ya joto kwenye ukumbi wa muziki wa Radio City mjini New York. Mastaa hao walishirikiana kwenye wimbo wa The Lady Is a Tramp mwaka 2011, wakati pia walitoa albamu yao pamoja kwa jina la Cheek to Cheek ambayo iliongoza kwenye orodha ya Billboard na kupelekea ushindi wao wa Grammy wa Best Traditional Pop Vocal.
Hebu mara moja basi tujitose kwenye stori ya Laeila Adjovi aliyeondoka Benin na kwenda nchini Gabon na Afrika Kusini na kisha baadaye Ufaransa kwa masomo. Aliwahi pia kuishi Senegal wakati akifanya kazi, na hapo ndipo alianza kupenda masuala ya kupiga picha kwa ajili ya filamu. Kwenye episodi ya Picture Africa inayotengenezwa na mwenzetu Bati Ayub, Leila anazungumzia kuhusu baadhi ya miradi yake pamoja na mambo yanayompa motisha, na hivi ndivyo anavyosema.
My name is Laeila Adjovi. I'm a French-Beninese reporter, writer, photographer, and visual artist.
Jina langu ni Laeila Adjovi. Mimi ni mtangazaji wa Kifaransa kutoka Benin.
My name is Laeila Adjovi.
Mimi pia ni mwandishi, mpiga picha na mtaalam wa masuala yote yanayohusiana na picha.
I'm a French-Beninese reporter, writer, photographer, and visual artist. I'm based in Dakar, Senegal.
Ninaishi Dakar huko Senegal.
Coming from documentary photography,
Kitu ambacho hunipa motisha ni watu. Series yangu ya Malaika Datu Sankofa ni hadithi inayosimuliwa kwa njia ya picha na ambayo nilishirikiana na mpiga picha kutoka Ufaransa Louis Kiukei, na imetokana na shairi nililoandika Malaika Datu Sankofa. Ina maana ya malaika mwenye nguvu, wakati Sankofa akiwa ni ndege anayeruka huku akiwa amekigeuza kichwa chake kiangalie nyuma. Pia ninazungumzia mbawa ambazo ni muhimu sana, ingawa zina uzito wake, zinasaidia katika kupaa hewani.
heavy to carry, but that also allows you to fly. My favorite is really just the wings go through the wall.
Ninachopenda zaidi ni mbawa za kuruka kwenye ukuta.
We created this character to express
Tulitengeneza sehemu hii ili kuelezea hali ya kujiweka huru katika kutumia Uafrika wetu.
and use our own African identity to do so. Such Long Nights. It's a series about
Kuna dokumentari ya Such Long Nights ambayo ni series inayozungumzia wake wahamiaji, wanaume wao, mume wao au mpenzi wao ambaye amekwenda kwenye mataifa magharibi, iwe ni Ulaya au hata Amerika, akitafuta maisha bora.
their men, their husbands, their companions gone to the West, whether it's Europe or the United States, in search of resources and better life. I wanted to work in black and white, and I wanted to work analog because then I processed the films and I did the prints in my darkroom alone, and I wanted process to echo like the slow pace of their lives, which is really made of waiting and patience.
Nilifanya kazi kwa kutumia picha zisizo za rangi, yani black and white, wakati nikihakikisha kuwa zinaonyesha subira. Natamani sana kuwa sehemu ya mradi huo ili kusaidia sauti za wanawake kuweza kusikika.
So I just really wanted to be part of this project to be able to make the voices of these women also heard. What I'm trying to do with this project, The Roads of Yemoja, is to talk about the connection between Africans and their diasporas, right?
Kwenye mradi wa The Roads of Yemoja tunazungumzia uhusiano kati ya Waafrika na ndugu zao walioko kwenye mataifa ya nje.
To talk about African spirituality, talk about transmission and transformation of culture, and also probably to literally shed light on the Yoruba and Ewoton spiritual traditions when they traveled far and wide without missionaries, without crusades, and that's still present to this day in the Americas.
Tunazungumzia kuhusu imani ya Kiafrika na hasa utamaduni wa watu wa Yoruba wa kutembea kwenye mataifa ya kigeni bila kuongozwa na wamishionari au mikusanyiko mikubwa ya kidini kama inavyoendelea kufanyika kwenye mataifa mengi ya Amerika.
We hear a lot about photography and representation.
Tumesikia mengi kuhusu picha na namna zinavyotumika kuelezea hadithi.
Stories have to be told from the inside, and how representation is very
Ni suala muhimu sana miongoni mwa jamii za Kiafrika.
for us Africans. But I think it's also about connections, about being able to make people understand.
Nafikiri pia inategemea mahusiano na kuwa na uwezo wa kufanya watu waelewe. Hilo ni jukumu langu kuu kama mpiga picha wa Kiafrika.
You know, that's what for me as an African photographer and as a photographer, that's what my craft is about. Yeah.
Hebu Sasa tugeukie maswala ya filamu ambapo Valene Kane ambaye ni mwandishi wa habari kutoka London anacheza kwenye nafasi ya Amy Whitaker wakati akichunguza namna wanawake kutoka Ulaya wanavyojiunga na kundi la kigaidi la Islamic State kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Amy anasema kwamba alitengeneza ukurasa bandia kwenye mtandao wakati akidai kuwa msichana mdogo anayetaka kujiunga na kundi hilo la kigaidi ili kuvutia mmoja wa watu wanaosaidia wa
Now, because we spend 90% of our time spending digital
Hivyo ndivyo maisha ya sasa yalivyo. Tunatumia 90% ya muda wetu kwenye ulimwengu wa kidijitali.
Bekmambetov anasema kuwa filamu zake zenye kuvutia zinapatikana kwa urahisi kupitia link alizoweka.
Now, you see me on screen, but you cannot grab my cigarettes.
Kwa mfano sasa unaweza kuniona kwenye kioo cha kompyuta, lakini huwezi kushika sigara yangu.
But in screen life you can.
Lakini kupitia teknolojia ya Screen Life unaweza kuwasiliana nami kwa vile tunawasiliana moja kwa moja.
But in screen life you can, because you can interact with the reality, with the character.
Filamu hiyo pia inaweza kutazamwa kwenye ukumbi wa kawaida wakati ikisimulia maisha ya mwanamke kijana ambaye ni mwandishi wa habari anayejiunga na kundi la Islamic State kwa njia ya mtandao kupitia mwanamgambo kwa jina la Abu Bilal anayeishi mjini London.
Because I think it's so interesting to be able to see the interior life of the actor told through the way they text message,
Inavutia sana kuona maisha ya wacheza filamu yakisimuliwa kupitia ujumbe wanaoandika kwenye mtandao na hasa kwenye barua pepe, wakati pia wakifuta baadhi ya ujumbe wao.
the way they write emails, and the way they delete things and don't say things.
Kwa kila mawasiliano anayofanya na Bilal kwa njia ya Skype, anahatarisha maisha yake wakati akitathmini kujiunga na kundi hilo la kigaidi linalofanya operesheni zake nchini Syria.
They're both outsiders. They're both
Ikumbuke kwamba wote ni wakazi wa London ambao wanaonekana kutotosheka na maisha walionayo.
Shazad Latif ambaye ni mcheza filamu mwenza mwenye asili ya Pakistan anacheza kwenye nafasi ya wakala wa ISIS. Ameiambia VOA kwamba mwanzoni alizembea katika kuchukua nafasi hiyo, lakini baadaye alikubali kwa kuwa hadithi yenyewe ni ya kimapenzi. Anasema kuwa katika mwongo mmoja uliopita watu wanafichua hisia zao kwenye mitandao ya kijamii na hasa vijana. Filamu za Screen Life zinaweza kutengenezwa kwa takriban wiki moja kupitia kompyuta bila kuwa na gharama kubwa. Filamu ya kutisha yani horror movie ya Bekmambetov iliyozinduliwa mwaka 2018 ikiangazia baba aliyekuwa akimsaka binti yake aliyekuwa ametoweka iligharimu dola milioni 1, lakini ikajizolea dola milioni 75 baada ya kutolewa. Unachohitaji kutengeneza filamu ya Screen Life ni kalamu na karatasi tu na kisha kusimulia hadithi yako.
Hapo ndipo tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote ulipo. Hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.